Chini sana. Haleluya. Na kwanza ni salamu kwa jina lake Yesu Kristo, ambao ni majina lake yapita majina yote, ndiyo imefanya tuwe hapa mimi na wewe wakati wa adhuhuri ya leo. Huyo Yesu yuko hai. Tunamhubiri Yesu ambao yuko hai na anakaa mkono wa kiume wa Baba wetu yuko mbinguni. Yeye huyu Yesu ni Mwokozi, anaokoa, anaponya, anaguza, anafufua hata kiroho. Kwa hivyo katika karatasi yetu labda nitagusia kidogo. Mimi sitaenda kwa mambo ya wamama na mambo ya wazee. Nataka kugusa jambo lingine muhimu sana katika kanisa. Jambo hapa wamesema fungo la kumi, na Biblia inaita zaka na dhabihu. Bwana asifiwe sana. Zaka na dhabihu. Tuangalie katika kitabu cha Malaki 3 mstari, niliona kitabu ya askofu hapo, Askofu Muyale, nikasoma, ina Kiswahili nzuri sana. Inasema kwamba yangu hii ni ya kufundisha viongozi sana.
Yeah.
Hii Biblia yangu hii si ya inaongea mambo ya uongozi na nini. Kwa hivyo Bwana asifiwe sana. Malaki 3 mstari wa 7 hadi mstari haya tutafika 12. Tutoe, nataka mtu mmoja anisomee kwa Kiswahili pande hii. Mtu aitoe tu nisomee.
Yako hii Kiswahili yako mzuri nikusomee.
Soma kwa hii yangu, hii ambayo tunayo.
Nataka kusomea yako mzuri.
Hii ambayo nimesema nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 kuanzia mstari wa 7. Nasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi wasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kwa kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni neno la Mungu. Ni neno ambao ni neno lililo hai. Ni neno ambalo liko takatifu. Maana Biblia inasema kuwa neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uhai. Bwana asifiwe sana. Inabeba uhai ndani. Inabeba uzima ndani. Na itabeba tu kama wewe umetenda hiyo neno. Maana usipotenda na Mungu, usipotenda hiyo neno, usitarajie baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tuliambiwa tithe, yaani fungo la kumi. Na Biblia inasema kwamba zaka na dhabihu. Hiyo mambo yote Biblia inafundisha. Haijasema kiasi, lakini hii inategemea wewe mwenyewe vile wewe unapata mapato yako.
Dhabihu pia inategemea vile wewe una dhabihu ya kutoa. Maana mimi sijui mfuko yako, hata wewe hujui mfuko yako, wewe mwenyewe unaijua. Na wewe ni kati yako na Mungu wa na Mungu. Kwa hivyo inasema toeni dhabihu. Maana na nyinyi sasa inasema tumewacha. Unajua inaanza kwa kusema tokea zamani wa siku ya saka, tokea baba zetu. Si sasa hii mambo ya dhabihu au saka imeanza. Hii imeanza kwa Agano la Kale mpaka wakati huu. Hata Abrahamu alikuwa anatoa dhabihu yake, yani saka yake au tithe yake, fungu la 10 kwa Melkisedeki. Melkisedeki ndiye alikuwa kuhani mkuu. Bwana asifiwe sana. Na wewe nitakalo utoe saka yako pali wewe unaabudu, utoe saka yako kamili. Wacha nitakuja kwa hiyo. Wacha nifafanue maandiko kwanza, niweze kutafsiri hiyo neno. Mmewacha maagizo yangu wala hamkusishika. Nirudieni. Soma. Nirudieni. Somea mimi na sasa nieleze nikieleza. Nikiweza kutafsiri hiyo neno. Soma tu kuanzia 7 nitatafsiri hiyo neno.
Inasema
Unasoma moja moja tukienda.
tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu.
Bwana asifiwe sana. Tokea siku za baba zenu mmegeuka na kuacha maagizo ya Mungu. Maagizo yangu anasema Mungu.
Wala hamkuyashika.
Wala hamkuyasika.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi,
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Bwana Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa majeshi, ndiye anasema mambo haya.
Amen. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Mnasema, mnajiuliza sasa nirudi namna gani kwa Mungu wangu? Bwana anasema.
Amen. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Yaani mnasema mnamuibia Mungu kwa namna gani? Bwana sema hiyo ni swali.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mumemuibia Mungu saka na dhabihu, mmeniibia, anasema saka na dhabihu. Hii si Askofu Owino anaongea, hii ni Biblia inasema ya kwamba tumemuibia Mungu saka na dhabihu.
Amen.
Amina. Endelea.
Nasema samahani, kumbusheni verse.
Amen. Yeah.
Ninyi mmelaaniwa, verse 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Ninyi nyote mmelania mimi kwa sababu mnaniibia mimi. Mungu anasema hivyo, na hii haihusu mimi peke yako, haihusu wewe peke yako, inahusu kila taifa lote. Taifa hili letu lote la Kenya imeibiwa Mungu.
Amen.
Imeibia Mungu. Endelea.
Verse 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Bwana asifiwe. Leteni zaka kamili katika nyumba yangu, ili kuwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu imekosa chakula kwa sababu watu wanamuibia Mungu, kwa sababu sisi tunamuibia Mungu. Sasa hivi sijapata chakula hapa. Wapi gala? Wapi mali mmeweka hapa? Ni primary school, labda mmekodisha hapa. Lakini leteni hata chakula katika nyumba ya Mungu. Saka kamili katika nyumba ya Mungu, ili kuwemo chakula katika nyumba. Wakati mnavuna mahindi, mtu anavuna mahindi gunia 10, yeye analeta gorogoro 5. Na wewe umevuna gunia 10 ya mahindi hapo Kitale ni pale ya kulima mahindi, si mnaweza kupata hata zaidi ya gunia 10 wale wakulima. Na wewe unakuja unaleta gorogoro 10. Kwa gunia 10 unaleta gorogoro ngapi? Hapo unaibia Mungu au muibii? Nani hapo hajaibia Mungu? Kwa nyinyi wamama wote na wazee hapa, nani hajaibia Mungu wakati anavuna?
Ai, nyinyi ni wezi?
Bwana siwe sana.
Kwani mnajiita wezi?
Nyinyi tu sisi wote ni wezi. Na Kila siku anasema tunatubu, Mungu nisamee, Mungu nisamee, lakini bado unakuwa mwizi kwa kuiba Mungu. Utasamehewa namna gani? Si laana inafuata wewe. Na anasema mmelaaniwa. Tumelaaniwa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hatutoi zaka kamili, hatutoi mavuno kamili. Unajua hata mavuno pia inatolewa. Nilikuwa nahubiri kule Chepkumia pale nakaa Nandi huko. Na mwalimu mmoja, huyu mwalimu alikuwa mkulima sana. Alikuwa anavuna gunia 100 kwa shamba lake. Yeye alikuwa na gari. Anaweka gunia 10 kwa gari, analeta kwa kanisa. Chakula ilikuwa kosi kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo gunia 10, kwa hiyo gunia 100, mimi nilikuwa bado nilikuwa sijaoa wakati huo nafikiri. Hata nilikuwa sijaanza hii kanisa ambayo tunaye. Mimi ananipa gunia moja. Naambia wewe ndio mhubiri wetu. Hebu chukua hii gunia upeleke nyumbani. Uende ukule. Bwana asifiwe sana. Upeleke kwa wazazi wako ukule huko. Haya, maharagwe pia napewa. Maana maharagwe pia alikuwa anapata nyingi. Ananipa maharagwe gorogoro 30. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo mtu atakuwa na njaa kweli? Na sasa nyinyi hamtoi hiyo. Mnangoja pastor amwambie, mchungaji amwambie nyinyi leteni, hata amleti. Unasema huyu pastor anataka, huyu mchungaji anataka hii ya aende akule. Na mnafikiri mchungaji anakula wapi? Bwana asifiwe sana. Atakula wapi asipokula kwenu? Sasa mnapata mchungaji wenu anaenda kibarua. Yeye pia amebeba jembe, anaenda kwa mshirika anaomba, oh, nipatie kibarua. Nipe shamba nilime. Nikulimie. Na anapimia yeye kubwa sana. Unajua atakanyagia mguu sana.
Asipate pesa ya bure.
Iko siku moja nilienda kwa mama moja pale ninaishi siku nyingine, nikauliza kibarua. Aliniambia hapana, mimi siwezi pewa mchungaji kibarua. Alinipa gorogoro 10 ya mahindi. Bwana asifiwe sana. Akasema wewe upasi kunifanyia, afadhali kazi nitapata laana. Bwana asifiwe sana. Unapata mhubiri anaenda mjengo, yeye ni mtu wa kazi ya mkono. Unakwenda kuuliza mhubiri, mimi nataka mhubiri aniombee. Unapata huyo mhubiri hakuna, alienda kibarua. Sasa ataomba Mungu akuponye namna gani, akubariki namna gani, na wewe hujabariki yeye.
Mahangaiko.
Yaani nataka hata kama kanisa ni changa, muanze tu kufanya hiyo. Muanze tu pale pale, mko changa, mtapanda mkienda. Na inatakana mshindane kwa matoleo. Kanisa hii hapa ikitoa, mnataka kujua, iko siku nyingine labda tutakuwa tunatangaza kanisa fulani, tunatoweka list inatembea kutembezwa kwa kila makanisa. Tunajua ni kanisa gani inatoa sasa na inaongoza.
Yes.
Bwana, hiyo si mbaya. Hiyo inachochea watu kutoa fungu la kumi. Kanisa fulani iliongoza kwa fungu la kumi, kwa kutoa fungu la kumi. Kuna kanisa moja lilifunga hata siwache niseme hiyo kwa sababu siwezi kuweka siri, mambo ya Mungu si siri. Hivi nimealikwa Nairobi tarehe 31, naenda kutembea kanisa moja, nilikuwa Nairobi. Hata ingawaje hao wakati nilitoka nikatoka Nairobi wakabaki, lakini sasa wananiita tena. Wameniita mara mbili, sasa hii ni mara ya pili. Hawa wanatoa fungu la kumi vizuri. Bwana asifiwe sana. Unapata kanisa ya town. Hiyo ni sehemu ya town. Najua Nairobi City inaitwa town. Wanatoa fungu la kumi shilingi 200,000 kwa mwezi. Na kuna wahubiri wao. Wana wahubiri watatu. Kila mhubiri anapata pesa kila mwezi ya kuweza, inaitwa support. Bwana asifiwe sana. Nyumba wamekodishiwa nyumba. Kwa hao wahubiri tatu wamekodishiwa nyumba, wanalipiwa na kanisa kutoka kwa matoleo. Bwana asifiwe sana. Yao ya fungu la kumi. Na nyinyi sasa pia inatakana mfanye hivyo ili pastor wenu Sawa. Labda pastor wenu anafanya kazi nafikiri. Ama anafanya kibarua ya hapa, wacha niseme wa hapa. Si yeye iko na kibarua. Au mwenye pengine kuna mapasta ambao ni full time wala hawana kazi. Mbona inatakana muwasaidie wachungaji wenu? Hata Mama Kenya ameongea hiyo, na mimi ninarudia hiyo. Watalipwa kutoka wapi kama nyie mtoe fungu la kumi? Watapata wapi support? Hatuiti mshahara, tunaita pastors support. Pastoral support. Mutoe ndio watu wapate support yao. Pastor apate support. Kama ana nyumba, mtafutie pastor nyumba, mumulipie pastor nyumba. Kama ana nguo, mpimie suti nzuri. Unaona hata mimi sina suti nzuri. Hii suti yangu ni nzuri. Na hii viatu yangu. Hii. Sasa kwa hivyo mimi napeana mfano kwa mimi mwenyewe. Wacha nifanye mfano kwa Mungu. Hii viatu hata saa hii nikitoa hii viatu. Unaona hii viatu? Hii ni viatu ya kufanywa kuvaliwa na Archbishop.
Inatakana ingine.
Nataka na nyingine
Inatakana ingine.
ya kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Msije mkafanye makanisa mengine ya dharau nyinyi. Kanisa la Shiloh ni kama kanisa zingine za PAG, ni kama kanisa za Anglikano, ni kama kanisa zingine ambao iko. Ni kanisa ya kiroho. Na inataka muwe mbele kwa matoleo. Mwe wa mbele kwa kufalisha wahubiri.
Na watabarikiwa.
Na nyinyi mtabarikiwa. Mashamba yenu. Wacha niende kwa Biblia inasema.
Kwa nini mpigi makofi hapo?
Hamjasema maana nasema kwa unajua unapofundisha matoleo watu hawampigi makofi.
Na wamekubali wameiba.
Na mimi mmekubali mmeiba. Sasa nyinyi ni wezi.
Wamesikia na wamekiri na watabadilika.
Amen.
Haya, sasa sikia. Kuna neno bado hapa. Inasema mashamba lenu litabarikiwa. Kuna mambo Joeli. Kuna mambo, acha niende Joeli kidogo. Joeli 2:23 24. Siendi sana. Kuanzia 23 mpaka 24, 25 hapo. Joeli.
Yoeli 2 from verse 20, 25.
Joeli 2 from 23 uende tufike 25. Tufike 20.
Imefika pale.
Yeah, ama ifike 24. Soma. Soma.
Anasema furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu. Kipimo cha haki, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika.
Wacha tu hapo. Bini wana Sayuni, mfurahieni Mungu wenu, maana yeye anawapa mvua ya masika.
Mfurahieni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Mvua mnanunua, Mungu anawapatia.
Amen.
Na anawapatia mnapata vyakula.
Amen.
Anawapatia mnalima, mnavuna.
Eh.
Sasa hii mvua mnapata watu wa Kitale na watu wa kutoka mahali hata kama Turkana mlimi. Si mna ng'ombe?
Wako na kondoo mingi.
Na si mna kondoo?
Ni huko huko.
Na mnakunywa maziwa hata sijui. Niliambiwa na bishop kwingine, Bishop Charles, aliniambia siku moja alipewa maziwa ya kondoo na akakunywa. Hata kama unakosa maziwa utakamua kondoo na ukunywe.
Eh.
Na ni maziwa tu utakunywa na utashiba.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mbona mjabeba ile maziwa ya kondoo mletee Bishop? Mmeleta? Labda iko kwa mfuko.
Tutaona.
Bwana asifiwe sana. Na si mimi peke yangu, sijitetei peke yangu.
Amen.
Natetea wote.
Amen.
Mulete maziwa na ya mbuzi, mulete hapa.
Mbuzi na mayai.
Nani atakataa na mayai? Nani atakataa kula hiyo mayai? Nani hataki kukula?
Leteni zaka kwa Bwana tukiwa na mioyo ya furaha.
Bwana asifiwe sana, leta zaka. Maana endelea.
Amen.
Inasema nini? Endelea tu pale.
Kuna kitu itafanyika tunapofanya vizuri.
Inasema ilikuwa 22 from 20 Ilikuwa 23.
Enda tuendelee.
Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki.
Bwana asifiwe. Furahini Bwana enyi Sayuni. Sayuni ni wewe. Furahini maana yeye huwapa mvua ya masika inafanyika kwa kipimo cha haki.
Kwa kipimo cha haki.
Kama Mungu anapatia wewe kipimo cha haki, mbona wewe huwezi patia Mungu kipimo cha haki? Kwa nini? Jiulize hiyo maswali. Wewe jijibu. Maana hiyo majibu ni wewe ndio unajijibu.
Naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, kama wale ambao waliona grasshopper ikipigwa dawa na helikopta.
Ndio ilifanyika. Kwa nini ilifanyika hivyo Kenya? Kwa sababu watu wamekataa kumtolea Mungu, hawatoi saka kamili, hawatoi dhabihu kamili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasema ya kwamba atawarudishia mwaka iliyoliwa na medemede na maluma na nzige na parare.
Madumadu, tunutu, nzige, parare, wadudu ambao wanapigwa dawa na hawakufi, ni jeshi la Mungu ametuma.
Sasa nyinyi mnataka kurudishiwa mwaka ama hamtaki? Na mnataka kurudishiwa mwaka ile mmepoteza.
Tukimrudia Bwana.
Kuna masharti, kuna sheria ambayo Biblia inaongea. Ni nyinyi kutoa matoleo kamili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata labda zisiende kwa mengi, maana matoleo yanafundishwa kila mara. Sasa nyinyi mtaingia kwa action baadaye. Saa hizi mkae.
Tutaingia kwa action. Fanya kazi ya kumrudia Bwana.